Hey guys, my name is Amri Mwingwa. Naitwa Amri Mwingwa, nafundisha mtandaoni. This is English for Beginners. Leo tunakwenda kujifunza salamu kwa Kiingereza. Je, jinsi gani utaweza kumsalimia mtu kwa lugha ya Kiingereza? Asubuhi. Je, utamsalimiaje mtu asubuhi? Umeamka, umekutana na rafiki yako. Jinsi ya kumsalimia, utatumia neno good morning. Atakujibu kama good morning, how are you? Kwa hiyo unapomwambia good morning, yeye naye anaitikia good morning, how are you? Na maana yake ni kwamba good morning, habari za asubuhi. Habari za asubuhi, sijui wewe au je wewe hujambo? You can answer, unaweza ukajibu kama I'm fine, niko salama. So, kwa mfano, umekutana na mtu aliyekuzidi umri. Kwa mfano ni baba, let's say sio baba yako exactly, lakini mtu wa kiume aliyekuzidi umri. Now you can say good morning sir, kwamba unamheshimu. The word sir, this word is used for those people that you will respect them much, wale tunaoheshimu. Lakini let's say umekutana na mama yako, umeamka asubuhi, unataka kumsalimia mama yako, good morning mom. You get me? Now hii ni asubuhi. Can you take an exercise? Jaribu kutake kwamba good morning, now respond good morning, how are you? I'm fine. Hiyo ndo namna tunatumia. Lakini mchana, je, tunasalimiaje wakati wa mchana kwa kutumia lugha ya Kiingereza? Mchana ni afternoon. Now you say, kama unataka kumsalimia mtu utasema good afternoon. Utamwambia mtu good afternoon. Aha, yeye sasa anakujibu kwamba afternoon, how are you? Good afternoon, how are you? You see, sasa wewe ndo unaweza ukamjibu I'm fine. Hiyo ni mchana. Kwa hiyo inatumika pia vile vile good morning, good afternoon sir. I'm fine, how are you? Do you see? Kwa hiyo good afternoon unasema good afternoon, how are you? Ndio tunavyosema. Ukitaka kumjibu unamwambia I'm fine. Sasa jioni, salamu wakati wa jioni. You can say good evening. Tunasema good evening. Anayejibu atakujibu kwa kusema good evening, how are you? Habari za jioni, habari za jioni, vipi, mzima wewe? Utamjibu I am fine, mimi mzima. Hiyo ndo maamkizi katika lugha ya Kiingereza. Please, kama hujaelewa au kama una swali unataka kuuliza, bonyeza comment hapo session, andika comment yako, tutapitia maoni yako, tutaboresha vipindi vyetu zaidi. Na kama bado hujasubscribe, please bonyeza subscribe button uweze kupata vipindi vyetu kila tunavyoleta hapa. Karibu.